Unajua waganga wa kienyeji ni washamba. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea neno kusema waganga wa kienyeji ni washamba, unielewe. Ushamba wao ni huu. Wapi umewahi ona kinyesi cha kunguni? Umewahi kukiona? Nani amewahi kuona haja ndogo ya kunguni? Ainua mkono juu. Umewahi haja ndogo? Eti akaombwa kinyesi cha kunguni. Ndio maana nawaita ni washamba. Tena ni wezi. Yaani anaongea mambo ili apate kitu cha kuchukua hela yako wewe. Alizungushwa muda wa miaka 3 yote kashindikana. Lakini kwenye ule mkutano wa injili ya Yesu Kristo, sio injili ya kupapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya uponyaji, injili ya kufungua watu. Kwenye ule mkutano wa injili nikamuombea kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akatenda muujiza. Mama kaona. Huu ni mwaka wa 4, mama hana shida ya macho, mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea hadi mstari wa 13, Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni pa Bwana jioni kwenda kuomba. Kiwete alikuwa akiletwa pale mlangoni pa hekalu la Bwana. Na kawaida ya huyu kiwete, kila anayeingia kabla hajaanza sali ampe hela pale mlangoni. Lakini Petro na Yohana, watumishi wa Yesu Kristo aliye hai, walipomuona na yalipowaona, kama kawaida yule kiwete akawanyoshea mikono. Lakini Petro akamwambia, sisi hatuna fedha ya kukupa, sisi hatuna dhahabu ya kukupa, ila tulicho nacho ndicho tutakupa wewe. Petro akamshika mkono wa kulia. Alipomshika mkono wa kulia, Biblia inasema, siyo irizi inasema, siyo uchawi unasema, Biblia inasema, kamshika mkono kasema, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, inuka na utembee. Halo? Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikaachia. Kiwete akatembea, akawa mzima. Hakuwa tena mtu wa kukaa mlangoni, akawa mtu wa kuingia sasa hekaluni. Nataka nimaanishe hivi. Kuna baadhi ya watu wamechukulia injili kama biashara ya pipi. Wamechukulia injili kuwa kama, yani thamani ya injili ya Yesu Kristo imeshawekwa kwenye kwapa. Watu hawaitamki tena kwa kuponya watu. Kuna baadhi ya watu wameonewa kwa kufanyiwa mambo ya uchawi, kwa kuuziwa sabuni za upako, kwa kuuziwa machungwa ya upako. Na baadhi ya watu wamefurahia mambo ya mtiririko ya namna, yani ya namna hivyo wamefurahia. Lakini ile kusema subiri muda wa Bwana, uvumilivu umetoweka ndani ya mioyo ya watu, na ile imewasababishia matatizo, sababu hawataki kusubiri kama Ayubu, hawataki kusubiri kama mwanamke Hana, hawataki kusubiri kama Sara na Ibrahimu. Imekuwa shida kwa watu. Lakini wakati na saa ilipotimia ya kiwete kutembea, hakukaa tena mlangoni. Na maanisha ya kwamba yawezekana na wewe kuna wandugu baki wamekukatisha tamaa, kuna wandugu tumbo moja wamekukatisha tamaa kutokana na tatizo lilonalo. Umekuwa ni mtu wa kuumwa kila wakati, inakuwa ni kuita tena wandugu, mfanye tena mchango, si mnajua tena fulani kama kawaida yake tena kazimia, si mnajua kama fulani kama kawaida yake kazidiwa. Tuone kama Tumepata 200 apeleke hospitalini. Imefika wakati waliokuwa nafanya hiyo hatua ya kukuchangia chochote wamenyamaza kimya. Wanamaanisha kwamba wamemchoka, wanamaanisha kwamba hawana muda tena kumhudumia. Lakini nataka nikushuhudie, ndugu zangu walinichoka kuniletea chakula hospitalini, lakini Yesu alinilisha kwa wandugu ambao hatuwajui. Sikupata ndugu wa kuniletea kilemba cha kuvaa kichwani wala cha kubinda wakati naenda kwenye siku zangu, sikumpata. Madaktari wamepima mguu wangu likatikia meno ya kalio, huu ni mguu wa bandia, sio mguu. Madaktari wamepima ili wanitengenezee mguu wa bandia, imeshindikana. Wamesema mguu wake likatikia meno ya kalio, kwa hiyo hamna siku atatembea. Maisha ya huyu mtu yote ni ya kukaa wapi? Kitandani. Wakamwambia mume wangu Joseph Etewapo, wakamwambia Mungu akutie nguvu, sababu hamna siku hiyo atatembea. Na Mungu akutie nguvu, usiwe nasikia kichevuchevu cha kinyesi cha huyu mtu. Wanamaanisha sitapataka mguu, maanake maisha yangu yote ni kitandani tu. Mwa kitandani najinyea humo, nakojolea humo humo, naogeshwa, nalishwa chakula kama mtoto zaidi ya miaka 3 ndani ya nini? Ndani ya kitanda. Ndio maana mnasikia nikimuita Joseph Etewapo, nikimuita my sweet, my gunia wa ufuta, my jaba la asali. Simuite kwa kuchekesha tu, ana haki yake ya kuitwa hivyo. Ndugu amegoma kukufanyia moja mbili, mliyekutana na sijui nielezeke, yaani aliacha wazazi wake na ukaacha wazazi wako, mumekutana, mumeoana mke na mume, ndiye akabeba ule mzigo. Hakuna siku Joseph aliwahi kusikia kichefuchefu mume wangu, hakuna siku aliwahi sema nimekuchoka. Subira, uvumilivu, na Mungu akatenda muujiza. Madaktari walishindwa, Mungu alikuja akafungua njia kutoka Marekani. Mtu asiyenijua simjui, kafikia hospitalini akawaambia, namtafuta mtu ambaye nyinyi mmeshindwa kumtengenezea mguu wa bandia. Wale wakajibu, mbona ni wengi, tutamjua ni nani? Hebu tuanze ingia hospitalini uangalie ni yupi ambaye anakuja kutengenezea mguu wa bandia. Walizunguka kuanzia saa 3 ya asubuhi hadi saa 7 ya mchana hawakumuona. Na wapo ambao wana mikono kama mimi, wapo ambao wana mguu kama mimi, unanielewa? Mimi huku nilisharuhusiwa zamani kurudi nyumbani, wameshashindwa kunitengenezea mguu. Nesi moja ambaye anaitwa Kabuo, ule nesi akasema, jamani, kabla tuyaendea wengine wagonjwa, naomba tuende kwanza kwa Esperance. Akisema ni Esperance hapana, ndipo twende kwa wengine wagonjwa. Walipomfikisha nyumbani kwangu tu kuniona, akaniwao, huyu huyu ndiye niliyekuwa natafuta. Wakati wa Bwana ukifika, hata mimi nitakumbukwa. Namwamini Yesu wangu, atanitoa hapa nilipo kunipeleka sehemu nyingine. Na maanisha ya kwamba kiwete pale kwenye mlango mzuri wa hekalu alikuwa peke yake. Muda wa Bwana ulipofika, kiwete akakumbukwa na Bwana na akatembea. Na mimi muda wa Bwana ulipofika nikakumbukwa. Sasa nina mguu wa bandia zaidi ya miaka 10. Naenda chooni mwenyewe, naenda na kurudi kwa vipande vya mikono, nachogesha mwenyewe. Kipi ambacho sifanyi mimi? Na maanisha ya kwamba nikisema jioni ya leo siyo ya kawaida, nasema ya kwamba ule Yesu Kristo aliye hai aliyetenda muujiza kwa ule kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu akatembea, na mimi akanitendea muujiza. Sasa na mimi nimetembea. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haya, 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 haya. Leo ni zamu yangu ya uponyaji, leo ni zamu yangu ya kufunguliwa, leo ni zamu yangu ya kuvushwa, leo ni zamu yangu ya kurejeshewa chochote kilichochukuliwa na wachawi, kilichochukuliwa na shetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya!